Ninakusalimu pote pale ulipo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa IYAMBA LYETÚ TV katika kona zote nne za ulimwengu. Nikukaribishe katika makala yetu ya Wimbi la Siasa, zikiwemo habari mbichi kutoka hapa IYAMBA LYETÚ TV ambayo inakupeperushia matangazo yake moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo barani Afrika. Mimi ninayekualika katika matangazo haya na makala haya naitwa Thompson Unjibata Ngalwa William. Natumai kwamba mawakala wetu kama vile Leki Brother huko Marekani USA yuko Bennett kabisa kukupeperushia na kukurushia matangazo yetu. Tunasikika huko mjini Mboko kupitia wakala wetu Jaji Naziri pamoja na Chance Asalo na Zola Zola huko mjini Uvira. Ila pia huko Kitundu Uvira yupo Omari Kirungwe, tunakushukuru sana. Severin Bilumbago kutoka Wamaza tarafa la Kabambare jimboni Maniema. Fikiri Nyarwangu kutoka Nyabibwe Centre huko Kale Kivu Kusini. Pia Emmanuel kutoka Norway na Vedaste Mungumwa Lubanguli Pagoma Ville. Hatuja kusahau pia Bukuru Ruburaga na Bahena kutoka Kiliba Ondesi huko. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, leo tunazungumzia nini jukwahani? Tunakwenda kuangalia utofauti uliopo kati ya jeshi la Rwanda RDF na FARDC. Jeshi la Rwanda lina nguvu gani? FARDC wana nguvu gani? Kipi kilichopo kati ya jeshi hizi mbili? Naam, na pia tutakwenda kuzungumzia swala la utofauti uliopo kati ya raia wa Rwanda na raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, utofauti wa Wanyarwanda na Wakongomani, raia walioketi wakakaa kama ndugu, kama rafiki, miaka rudi miaka nenda, kabla ya siasa kuwa mbaya kati ya mataifa haya mawili jirani ya ukanda wa maziwa makuu. Na je, amani itapatikanaje kati ya nchi hizi mbili ambazo zinazozana miongo rudi miongo nenda? Je, ni kwa diplomasia au kwa risasi? Tayari marais wawili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na Paul Kagame wameshakutana mara kadhaa kwa mazungumzo ya kidiplomasia kwa kuleta amani kati ya nchi zao mbili, ila hakuna kinachoendelea. Utakumbuka kwamba Rais Felix Tshisekedi amefanya ziara nyingi nchini Rwanda kukutana na Paul Kagame, kukutana na Wanyarwanda. Hata imefikia mke wa Rais Felix Tshisekedi kutoa msaada kwa mayatima wa Rwanda, swala ambalo Wakongomani wengi wanajiuliza kwa nini tu mke wa rais katoa msaada wake kwa mayatima wa Rwanda, sitoe msaada kwa mayatima waliomo nchini Kongo na kwa mayatima walioko nchini katika nchi zingine. Kwa nini sasa Rwanda iendelee kusakama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Una lipi la kuzungumzia mpenzi msikilizaji? Ikiwa una maoni, maswali na mapendekezo kuhusu mada tunayozungumzia ya leo, utofauti kati ya RDF, jeshi la Rwanda, na jeshi la Jamhuri ya Kongo FARDC. Pia nukta ya pili, tofauti kati ya raia wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na amani itapatikanaje? Je, kwa diplomasia au kwa risasi? Unaweza ukaandika comment ya kwako. Ni kuombe ueme page, ujiabone. Ukitaka kuwa unapata habari zetu wa kwanza, inaomba ujiabone. Unagusa sehemu inaandikwa s'abonner, una click pale mara mbili, unaangalia upande wa kushoto kwenye simu yako kuna notification itatoka pale, angalia sehemu ya chini andika tut, una click pale kutut, utakuwa unapata habari zetu kila tunapopanda jukwahani. Mpenzi msikilizaji, kwa kuzungumzia mada hii nimemwalika hapa General Mugisho Frank ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kivita, komando aliyekuwa katika jeshi la Rwanda na sasa yuko katika maeneo ya hapa na pale kuunda mfumo wa siasa mpya ya ukombozi wa Afrika kwa mujibu wake. Jenerali Frank Mugisho, habari za kwako? Unanipata kwa hali faswa?
Safi sana na kusoma tano kwa tano, ndugu mtangazaji wa Iyamba Yetu TV, nasalimia Waafrika wanaotusikiliza kwa amani ya Waafrika. Na kusikiliza vizuri sana ndugu yangu,
Karibu mara tena katika jukwaa letu hapa katika makala ya Wimbi la Siasa.
asanteni sana, nimeshukuru kwa wingi kwa kuwa Waafrika tuko wengi.
Naam, wewe ni mtaalamu wa masuala ya kivita, umetumika katika jeshi la Rwanda, uliwahi kutembea katika nchi nyingi barani Afrika. Hivi utofauti kati ya jeshi la Rwanda RDF na FARDC, kwa uchambuzi wako unatafuna namna gani jeshi hizi mbili?
Utofauti wa jeshi la Rwanda RDF Kwanza utofauti, Rwanda ina jeshi, Congo ina jeshi FARDC, lakini Rwanda ina jeshi. Kuna jeshi la mtu, kuna jeshi la Kagame Paul, sio jeshi la Wanyarwanda. Utofauti tunapoenda kuangalia, Wakongomani wana jeshi, lakini Mnyarwanda hana jeshi. Lile jeshi ni la Kagame. Evidence au ushahidi, Kagame anaamuka anasema jeshi liende, jeshi lake liende Central Africa, kwa kuwa amekaa na presida wa Central Africa. Mamlaka ya kupeleka jeshi nchi za nje anachukuliwa na bunge, madepute ndiyo wanaamua liende au lisiende. Kagame anatumia commanding and control. Ni neno linamaanisha kwamba maelekezo yake anazidi sheria nguvu. Kwa hiyo hilo ni dictatorship. Kwa hiyo jeshi la Rwanda na jeshi la Congo, nasema Wanyarwanda hatuna jeshi. Kuna jeshi la kikabila, utofauti. Majenerali wote wa Kinyarwanda wa Rwanda wote ni Watusi, kabila moja. Ma Republican Guard wote, majepe wote Watusi, kabila moja tu. Manake lile lilianza kuwa la ukabila, baadaye ukabila ukatoka na penyewe sio la Watusi, sasa hivi ni jeshi la Kagame, ni mafia. Lilienda Central Africa kwa makubaliano ya Kagame na tuwe makini. Central Africa lilikuwepo lile la Umoja wa Mataifa, lakini kuna batalioni nyingine ilienda kwa ajili ya urafiki wa Kagame na ile wa Central Africa, President wa Central Africa likatoka tena, na Wanyarwanda hadi sasa ndio wanamlinda president wa Central Africa. Ni mashinari wale, ni watu wanayolipwa, ni kama Wagner inavyoenda pengine. Okay. Wagner ni private military, wale ni private, wale Wagner. Sijamaanisha kwamba ni jeshi la Urusi. Wagner sio jeshi la Urusi. Wagner ni jeshi ambayo liko private kama kampani ya security, lakini liko linaendana na serikali. Kagame sasa naye alitengeneza hilo la kwake binafsi, na nasema yeye kwa Kinyarwanda ingabo zanje, yani eti majeshi wake, imbunda zanje, yani hata silaha zake. Kwa hiyo nchi inayojitambua, jeshi linakuwa la wananchi na silaha zinakuwa za wananchi, kwa kuwa vinatoka kwenye kodi la wananchi na wanalipa msoro wa wananchi na mali za nchi. Okay. Tukaenda kwenye ushahidi namba 2 ambayo na mimi nilinichonganisha na Kagame. Alitaka niende kuongoza hapo tena hapo, mbali na kutaka niongoze vita M23 ya M23, lakini pia nilisahau kuambia alitaka niongoze na Mozambique, niende Mozambique. Ile batalia iende Mozambique ilikuwa ya kwangu na yenyewe ilikuwa kwa vijana, baadhi ya vijana nilikuwa nawaongoza. Alipeleka batayo wanajeshi 1000, batayo sisi inakuwa 1000, sio ile ya Wafaransa 600. Nchi za Uingereza wanatumia batayo ya 1000. Kaipeleka Cabo Delgado Mozambique kwa makubaliano yake na presida wa Mozambique. Pale alikuwa ameenda kufanya kazi pale. Ahli Sunna wal Jamii ni wale magaidi wa Kiislamu waliokuwa pale. Alikuwa amekubaliana na kampuni ya Total. Pale walipokuwa wameteka Total ilikuwa inapashimba mafuta. Kwa hiyo sasa wakaona tumtume nani mashinari? Mashinari ni jeshi wa kukodi. Tutume mashinari nani aende kutoa wale watu tumpe fedha. Kagame akatuma jeshi bila kujulisha madepute, bila kujulisha ministry, bila kumwambia mtu yeyote, kwa yeye kama yeye akalituma Mozambique. Lakini pia lilienda mahali tofauti, kwa mfano kuamua maamuzi ya kuchukua jeshi likaenda Kongo. Wanyarwanda hawalijui kwa kulificha. Vijana wetu ama wanafia Kongo, wanapigwa makombora ya mabaya sana ya ndege ya Sukhoi yanaitwa Battle Tank. Hayo Battle Tank ni kombora ya kilo 500 misiri hiyo. Vijana wetu ama wanazikwa zikwa kwenye milima ya Kongo, na baadhi ya Wakongomani na Wanyarwanda ambao hawajaelewa tunashangilia. Wale ni Waafrika, shida hawafe kwa ajili ya ukabila, shida wapigane kwa ajili ya Unyarwanda. Rwanda haina vita na Kongo. Sema yule mdiktateri anayetumia uwezo alionao, kile kitu alichokalia kwa faida zake na wenzake wachache binafsi, ndio wanatuchonganisha na ndugu zetu Wakongomani. Ndugu zetu Wakongomani wakafa na Wanyarwanda wa kwetu wakafa. Maana yake namaanisha ni vita tu, wanatuingiza kwenye vita ya ujinga kwa ajili ya matumbo yao. Hata hatuna sababu za kupigana. Hilo ni jeshi la Rwanda. Lakini jeshi la Rwanda, Kagame ndiye alikimbiwa na wanajeshi wengi hapa duniani. Kagame ndiye alifunga wanajeshi wengi hapa duniani. Natoa mfano Rift General au Lieutenant General Kayumba Nyamwasa ni refugee, yuko South Africa. Mimi Generali Majoro Mugisha Frank ni mkimbizi, niko nchi za nje, lakini mimi sikukimbia, ni withdraw, ni opta ni kugeuka, ni kurudi nyuma ili niandae mbinu za kupigana. Mwanajeshi akimbia, anarudi nyuma kimbinu. Haya, tukaangalia marehemu Colonel Patrick Karegeya alikuwa kiongozi. Nirudi nyuma kidogo. Kayumba Nyamwasa alikuwa mkuu wa majeshi wa Rwanda, mimi nilikuwa mkuu wa Republican Guard, Garde Presidentielle msaidizi. Patrick Karegeya Colonel alimuua South Africa, alimfuata akamuua, alikuwa kiongozi wa upelelezi nchi za nje, akamuua. Alikimbiwa na Majoro Theogene Rutayomba, akakimbiwa na Majoro Daktari Gahima Gerard, akakimbiwa na Majoro Michombero, akakimbiwa na Majoro Daktari Theogene Rudasingwa, akakimbiwa na huo Gahima Gerard alikuwa kiongozi wa FPR, chama kilichokuwa madarakani. Kayumba Nyamwasa yule jenerali aliwahi kuwa ambasaderi wa Rwanda India, akakimbiwa na ambasaderi wa Umoja wa Mataifa wa Rwanda Umoja wa Mataifa Eugene Gasana, akakimbiwa na ambasaderi Charlotte Mukankusi Kagame. Hao watu akakimbiwa. Tuna masenior officer, wanajeshi, majoro officer, senior officer ni officer superior, naanzia majoro kupanda juu. Tunao zaidi ya 15 waliomkimbia. Baadhi akawakuta akawaua, kama Majoro Nkubana Alias Kadogo alimuua, wengine akawakuta South Africa akawaua. Huo sasa ndio utofauti. Lakini alimfunga kiongozi wangu aliyekuwa ananiongoza ndani ya Republican Guard kwenye kazi ya kumlinda president, anaitwa Colonel Tom Byabagamba. Hao wote ni Watusi. Na hao ni Watusi, ni Wakongomani anasema Watusi Watusi. Shida sio Mtusi na Watusi wamo wanauana, sema wewe hujui mchezo unaoendelea. Akamfunga General de Brigade Frank Kanyambo Rusagara, yuko magereza sasa. Akamfunga Lieutenant Colonel Rugigana Ngabo, yuko magereza sasa. Akamua Lieutenant General John Jacques Musemakweli, alimuua Munyarwanda jeshi. Akamuua General de Brigade Dan Kafizi, tunamuita Kimasa cha maboko, yani ng'ombe ya mikono mikubwa. Haya, akawaua wa pale sasa. Akamuua mwimbaji wa Rwanda anaitwa Kizito Mihigo Mutusi. Kwa hiyo sasa Kagame sio rafiki na Watusi, akaangamiza Wanyamulenge, akaweka kwenye vita ya ujinga kwamba hao ni wanapigania Kongo, eti Twirwaneho. Unajiita Twirwaneho, unaongea kwa Kinyarwanda sasa na kwa kabila za Wakongomani. Munyamulenge hayumo nani, kabila ya Wanyarwanda nani ya Munyamulenge hayumo kwa kabila 450. Sasa watu Kagame anashinda na kuandalia mambo, vijana wetu wateketee. Yeye ndiye kule nyuma anapigania Watusi kule nani Noro nani Rutshuru na Masisi, lakini kule Red Tabara ndio mimi na huo Wanyamulenge, na Red Tabara ni ya yule Mtusi pia Godfrey Niyombare. Hawapigani kwa ajili yetu, sema wanatumia jeshi letu kwa faida zao binafsi. Kwa hiyo sasa, kwa ufupi, jeshi la Rwanda lilivyo na tofauti na Kongo ni ngoja nielekeze hapa, lakini nielekeze kwenye vifaa. Kwenye vifaa tunaenda sana kwenye Air Force. Air Force tukitoka kwenda Land Force. Rwanda Air Force, jeshi la anga, maana yake lina ndege kubwa inaitwa Mi-35, ina uwezo wa kufanya attack helicopter na attack sharing helicopter. Ni mbinu ndiyo misemo, inaweza kupambana na ndege ya anga na inaweza ikapambana na ndege na vita ya chini. Haya, kwa hiyo ndizo ndege tulizo nazo. Tuna Mi-35, tuna Mi-24, tuna Mi-8, tuna Mi-16, tuna hizo helikopta. Lakini Kongo ina Sukhoi, ina Su-57, ina jeshi la anga Kongo linatuzidi mbali. Jeshi la Rwanda, Kongo ina FARDC inazidi jeshi la Rwanda mara 5, tukadirie chini, inazidi jeshi la Rwanda mara 5. FARDC ina uwezo, ina umoja kwanza, ni jeshi la Wakongomani. Kuchukua maamuzi wanaanza kupita kwenye madepite. Hadi Tshisekedi, Mheshimiwa Rais juzi akasema Rwanda ikinichokoza tena mimi nitaomba madepite niwaonyeshe kwamba liko hivi na hivi, waniruhusu. Nikaona je, mbona kila siku nasikia Mheshimiwa President anasema hayo mambo pale M23 ilipo na Kagame alipo sio Kongo? Najiuliza hivyo, Bunagana sio Kongo? Hadi alisema hivi eti hawatachagua kura, watapiga kura. Ndivyo nilikuwa nimesikia eti Rutshuru na Masisi. Aya, nikajiuliza pale walipo sio Kongo. Nilisikia tena wanasema kuna waziri alisema wa Kongo wachokoze mji wa Goma tuone. Nikajiuliza je, pengine wapige Kibumba wapige Sake, kwa hiyo Goma Waiache pale pengine papige wasipige Goma, ni amani na salama, sio Kongo. Lakini Tshisekedi akasema nitaomba ruhusa nifanye dawa. Nikajiuliza, je, ulichelewa kwanza kuomba ruhusa kufanya hiyo dawa? FARDC ina umoja, ina vifaa, ina budget, ina budget, ina fedha zinazozidi za Wanyarwanda. Kongo inazidi Rwanda utajiri, inazidi Rwanda mara 86 Kongo na mali zilizomo. Kwa hiyo sasa nikaona FARDC ina uwezo mkubwa. Sema FARDC kuna mambo ambayo tunailaumu na yenyewe, na mimi ni demokrati, nasemesha ukweli. FARDC haitunze siri. Walipiga misile ile Sukhoi tukaiona Goma, ndege imi na waka, yale mambo huwezi ukayaona Rwanda. FARDC wanampiga risasi, tunaanza kumuona kwenye resosio, mwanajeshi wa serikali anapigwa risasi, tunaanza kumrusha kwenye mitandao. Jeshi ni siri, kwa hiyo na yenyewe tunailaumu. Tukilaumu tunawashauri ili warekebishe, watunze siri. FARDC tunailaumu kwa kuwa wanaishirikiana na hadui. Unakuwa na mtu ni hadui, hadui namuona kweli yule mtu. Ukiangalia Makanika na Masunzu ni ndugu, Makanika na Mike Chijeke ni ndugu. Baadhi hawa jamaa tuliwafanya ndugu wakakataa undugu wetu. Maana yake mtu akikufanya jenerali akakufanya koloneli, kesho katoka ndani ya FARDC ukaenda M23, inaonekana wanjiangalia hao watu waliojifunzia jeshi Rwanda, wale ni wanajeshi wa Kagame, wakawachekesha wakajua hawa ni wakina nani, hata kama wanaishi nao waishi nao wakiwa wanajua ni wakina nani. Uraia wa wanajeshi wa Kongo ukoje? Je, ni wakongomani halisi au wewe ndio unajiletea matatizo? Kwa kuwa matatizo nayoona ndani ya FARDC ni yale yale. Jenerali Laurent Nkunda waliimupa wenyewe, Jenerali Bosco Ntaganda waliimupa wenyewe, Koloneli Makenga waliimupa wenyewe, Koloneli Makanika waliimupa wenyewe. Maana yake naona ni kama hakuna umakini wa kuangalia hadi kuvalisha vyeo hadui, akaenda amekuibia na silaha, amekuibia na fedha, ametumia na mali ya nchi kugombanisha nchi, wakati unajua ni mtu wa kuja au ni mtu wa kupandikizwa. Kwa sasa utofauti nayoona, jeshi la Kongo likichuzwa vizuri, likatolewa wale wabaya, wakabaki wakongomani halisi, likashirikiana kwa umoja upo, jeshi la Rwanda na jeshi la Kongo linapiga jeshi la Rwanda kwa muda wa siku 30, mwezi mmoja. Ni kwa ufupi ndivyo naona mimi. Lakini tukiingia na Land Force inamaanisha jeshi la nchi kavu, infantry. Rwanda yenyewe inatumia blindé mara nyingi za ni Challenge 1, Challenge 2, Scorpion, hizi na aina ya blindé zinatengenezewa Uingereza na Ukraine, ndipo zilitengenezewa hizi za Challenge 1, za Challenge 2. Lakini mkongomani ana blindé, hata na blindé aina ya Mariupol. Kongomana na blindé nzuri sana, na vifaa vya kisasa. Kwa ufupi, mkongomana na nguvu. Mimi najiuliza kwa nini masikini apige tajiri? Kwa hiyo sasa ninachokiona, jibu mimi naloliona, huenda najiuliza hao wanachukua Jenerali Doberi aende kuongoza vita wakati angeongoza sindano. Ukisema majenerali, mtu anaweza kuwa ni jenerali ni lawyer, mwanasheria, ni alisoma droit. Mtu anaweza kuwa ni jenerali ni agronome, alisoma agronomy. Kwa hiyo sasa kuwa jenerali maanisha kuwa mwanajeshi, ndivyo nasema. Unaweza ukavaa vyeo na ukaitwa mwanajeshi, lakini jeshi hujalisomea. Wewe mwenyewe ulisomea sheria. Maana yake jeshi ni force. Ndani ya force kuna watu tofauti tofauti na ujuzi tofauti, lakini kuna majeshi professional waliojifunza mambo ya mapambano. Kama mimi hapa mfano, mimi ni engineer degree, nisomea vita. Ndio ujuzi nilionao ni wa kupigana vita, kuongoza vita, kufundisha vita, ndio mambo yangu. Kwa ufupi, ndugu mtangazaji wa habari, utofauti uko hapo, ni hapo hapo ndivyo ilivyo. Mshindi ni FARDC.
Umeonyesha kwamba jeshi la Rwanda ni mali, ni kitu cha Rais Paul Kagame, tofauti na jeshi la Congo FARDC ni jeshi la umma. Hata imefikia wakati ambapo rais anasema kwamba ataitisha bunge na maseneta kwa kumpa fursa na ruksa ya kukabiliana na nchi ya Rwanda endapo wataendeleza uvamizi. Kwa swala hilo hilo hapo hapo, labda watazamaji na wasikilizaji wetu wangetamani kujua kwa sababu gani Rais Felix Tshisekedi anapotaka kufanya mikataba na nchi jirani hahusishi bunge. Kwa kuingiza Kongo kwa East Africa Community hakutangaza kwamba ataitisha bunge na maseneta. Kwa kupiga na kwa kupigana na majirani anasema nitaitisha bunge na maseneta. Kijeshi, kiutaalamu wa kivita, hili lipoje hili?
Ukiangalia haya, vita haina macho, vita haina macho na vita inahitaji budget, inahitaji budget. Kwa hiyo sasa vita ni kubebeana kifo, ni kumwagiana moto. Kwa hiyo sasa hilo silo la kukurupuka, na Mkongomani anaweza kujiuliza vipi, mbona Tshisekedi hajapiga Kagame? Vita sio kitu cha kukurupuka. Maana yake naomba niliongee hivi, Waafrika hatujapata uhuru, hatujapata uhuru. Mtu anaweza kwenda kukaa Angola akaanza kupigia Marekani, hey, wameniita Angola kwenye kikao cha amani, hey, wewe mzungu wa Marekani nifanyeje pale? Akasema pale sasa useme una dharura au uende danganye danganye hivi. Ndio maana wanasaini mikataba inakuwa hewa. Waafrika pia hata hao Urusi wawe wa Marekani wa nini, tuna vita ambayo inafanyikia kule juu ambayo sisi tunaikwamo bila kujijua. Mfano sasa hivi unaona Putin anapenda Afrika, lakini kupenda Afrika na yeye anapenda ushabiki ili na yeye ashinde Marekani aikalie juu. Na akaona Afrika nitakuwapo mali, nitakuwapo na nguvu za watu. Kwa hiyo sasa kila mmoja, sote hawa viongozi wetu wote ni vibaraka, ni vinasemesha huko kama ukweli utakao msikilizaji nipende, kama hutanipenda usinipende. Awe wanayomwambia fanya hivi fanya hivi, na Tshisekedi hawezi kukosa fanya hivi fanya hivi wazungu. Kwa hiyo sasa sisi bado ni watumwa wa wazungu. Je, tutafanyaje tujikomboe utumwa hao wazungu? Tuwe tunaamua sisi kama sisi. Maana yake viongozi wa Afrika ni wachache wanaoamua wao kama wao, yeye kulingana Afrika tulishafungua milango ya ombaomba, ukaogopa ka karatasi kanaitwa dola, karatasi ya bei. Kama Afrika tujawa na fedha yetu ya nguvu, tukatengeneza fedha ya Afrika, tukafanya undugu, tukajitambulisha kimoja. Amerika zile state 51, mimi ndipo nafanya kazi za kupeleka wakimbizi, kwa mimi na nafanya hizi kazi za kuunganisha UN na ambasadi wakimbizi nchi ya tatu. Zile state unatoka kwa state nyingine unaenda unazunguka Marekani pote, unaweza kuishi popote. Kwa hiyo sasa wale wanatumia kitambulisho kimoja, walitupiga kutumia karatasi za bei. Unachimba dhahabu matani na matani, wajue kumbe Kongo wamechimba dhahabu fizi matani na matani. Mashine wanakalia mashine na kuchapa dola, wanatuletea zile karatasi bei za utumwa. Dola ni utumwa kwa Mwafrika kama hujui. Kwanza wanaangusha uchumi wetu kutumia fedha zetu, wanaziangusha ili tuone kila siku nara unafikiria dola. Mkongomani kimuonyesha mapesa ya Kongo anaona ni ovyo, hakuna chochote, lakini kimuonyesha dola anacheka, lakini hajaelewa kwamba kuna Afrika yoyote kwamba dola ni utumwa. Dola ndiyo silaha ambayo imetukalia, na maanisha dola hii mani pesa, hiyo ndiyo silaha ambayo imekalia kwa utumwa. Wakinipa dola na wewe tunagombana. Kwa hiyo kama hatujatambua kwamba tuna mali yetu wanaichukua bure kutumia ile sayansi teknology kwa dola ilizotengeneza. Unachimba dhahabu, mtu anakuletea dola. Dola sio dhahabu, lakini unampa pesa. Pesa ni karatasi za bei. Tunaweza mimi na wewe tukasema hii karatasi yetu tuiite fedha, ikawa fedha ikaanza kutumika, ili mradi tuweka sheria. Ndio maana wakigombana wanagombana kuangushiana pesa. Wanasema hatutaki pesa ya watu fulani, hatutaki pesa ya watu fulani. Mwafrika anapaswa kuwa na pesa ya Afrika, ndio amani tutayapata. Hayo makubaliano ya hao viongozi sasa wenyewe umeniuliza eti Tshisekedi kuingia kwenye East Africa kuhusisha bunge, akaona sasa hii vita ngoja ni nusu wa Kongomani ndio wataipigana, ndio watafiana, ndio watashinda, ndio watatumia fedha zao. Sijamaanisha kufiana kwamba Mkongomani atakufa peke yake, lakini sijamaanisha kwamba Mkongomani anaweza kupiga Rwanda akaenda bila kufia mtu. Vita tunapoteza. Mtu akikwambia tumewapiga sote katoka salama, wewe hujapigana. Pigana lazima, tungepiga mtoto wako lazima akukwazue na kucha zake angalau umieko kidogo. Kwa hiyo sasa ndio maana akahusisha ili wakongomani wote walizie, na na imani kwamba Wanyarwanda tunahitaji Kongo ipige Rwanda, lakini na wakongomani wanahitaji Kongo nani Kongo ipige Rwanda pia. Sote tunahitaji vita, maana yake mimi naona ndio dawa. Asante.
Naam. General Frank, wewe ni Mtusi au ni Mbantu?
Mimi naitwa Muhuti.
Naam. Na umesema kwamba jeshi Paul Kagame ameweka sana Watusi. Wewe ulikuwa Garde Republicaine. Ubaguzi wa Kagame umeuona uko wapi, ikiwa ametaka aweke wale walio walio watiifu, walio waaminifu karibu yake?
Ubaguzi wa Kagame tulianza tukiwa mimi nilizaliwa Uganda, ulikuwa umeniuliza kabila yangu. Mimi baba yangu ni Mtusi, mama yangu ni Mhutu. Mimi nikaangalia wazungu, mbona mtoto wa mzungu na mtoto wa Mwafrika, huyu mtoto anakuwa sio mzungu wala sio Mwafrika, napenda wote. Ndio maana mimi niligusa kwenye Tutsi, nigusa na kwenye Hutu, nikajiita Mhuti. Mimi niliona mix na damu zote, na damu za Watusi na damu za Wahutu, wote wazazi wangu. Nikaona mimi hawa watu bora nitafute hatua za kuonyesha kwa kuwa ni ndugu, na hatuna tatizo la ukabila sisi. Tatizo la ukabila, Mtusi Rwanda na oa Mhutu na Mhutu na oa Mtusi. Kwa hiyo sasa, lakini wewe huwezi ukaenda ukaoa Msomali kwa kuwa imani za kijina na kuita kafiri. Kwa hiyo sasa mimi ule tofauti wa Kagame, Kagame anatumia Wanyarwanda kuwadanganya. Wakati tunapigana porini, alikuwa anatuambia matunda yako mbele, songa mbele mpaka Nyamijoso. Nyamijoso ilikuwa Nyamirambo, akaita kwa signal inaitwa Nyamijoso. Tukapigana tukapigana, tulifika Nyamijoso tukakuta ni maiti na nyumba ambazo hazina milango ilishaibiwa. Waganda, unajua vita ilikuwemo Waganda, ilikuwemo wa Ethiopia, wa Eritrea, wa Somalia. Jeshi la Kagame lilikuwa mchanganyiko na Warundi na hao Wanyamulenge walikuwa wamekujamo, eh? Wanyamulenge walikuwa wamekuja, walikuwemo kama Koloneli Ruhindisha alikuwa anaishi naye, na hao wakina Koloneli Makanika wenyewe tukamata nchi tukufundisha na Masunzu alijifuata mafunzo kwetu. Okay. Sasa yeye anatumia watu kwa wadanganya. Akimaliza kuwadanganya anawatumia kwa muda, akimaliza kuona umejitambua ubadilika adui. Sasa tulitoka Uganda tukiwa 99% Watusi, tukaenda tukapigana Habyarimana kwa Habyarimana, lakini na Habyarimana yeye na asilimia 90 na ngapi tano hivi, na yeye Wahutu. Kwa hiyo ilikuwa vita ya ukabila, ndio maana ikazaa na mauaji ya ukabila, maana yake wanaita genocide, lakini Wahutu waliofariki ndio wengi kiukweli, kwa kuwa 86% Rwanda ndio walikuwa wengi, Watusi wakiwa 11%, watu wakiwa 2%. Sisi tuna kabila tatu. Kwa hiyo sasa ile kabila ya Wahutu ndio iliumia sana, sema kwa walishinda wakapanikiziwa na kesi ya genocide, lakini ukienda kuhesabu Wahutu wafariki Rwanda ni wengi sana na mtafika robo. Kwa hiyo sasa ile vita ya Kagame alipigana, kwa waliipigana Rwanda, waliitafuta, wanataka military base au sijui mnaita base military, wanataka eneo kufanyia maandalizi ya kushambulia Kongo. Na Habyarimana waliyamuomba wazungu mara nyingi ili wamchonganishe na Mobutu Sese Seko, sorry, wa mali za Wakongomani. Kinachosababisha hizi vita zote ni Marekani na Irani. Marekani anakuwa anataka aibe madini ya kwenda kutengeneza zile nguvu za nyuklia. Kinacholeta hii vita yote ni kichanga. Kichanga ukimwambia Marekani njoo uchukue kichanga, nimeikugawia, vita zimeisha. Kichanga alipopima uranium ambayo haijawahi kuonekana kwenye Afrika yote. Kwa hiyo uranium ndio inatengeneza hiyo mizinga. Kwa hiyo sasa ndio maana Wanyarwanda wanapiga nenda rudi na kugaragara kichanga wabanduke. Wazalendo waliua watu wengi Changa. Kuna siku moja tulipata taarifa siku huwa watu Sake zaidi ya 400. Hizo taarifa tunakuwa nazo, lakini Mtusi hataki kurudi nyuma, bora fie para teketee piga huwa garagara habanduke. Kwa hiyo sasa Mkongomani naye kwa kuwa anampiga faya, anavyompiga adui anapatwa, adui anapatwa, adui anapata wanapotokea. Kwa hiyo inaanzia ilipofika inaishia kuanzia. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa ufupi ni hivyo.
Unafikiri utofauti kati ya raia wa Rwanda na wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo uko wapi? Haswa tukienda hata pia kwa utofauti wa Watusi na Wahutu au Wabantu, kile kinachosababisha mzungu kumpa sapoti Mtusi ili afanye Tutsi Empire ni nini haswa? Tofauti uko wapi? Uzembe na udhaifu wa Mtusi, uzembe na udhaifu wa Mhutu, wa Mubantu, uzembe na udhaifu wa raia wa Rwanda na wa Kongo. Karibu.
Waga wakati mwingine ukitaka kufanya mambo mabaya unayafanyisha wale watu kufanya kazi. Mtusi yeye aliona nyuma ya ng'ombe tano moja. Sasa ukuta Mtusi anachunga ng'ombe moja, ni mwanaume familia, unamkuta yumo anafanyia dola Za watu na ana familia. Sasa Mtusi nani mzungu aliangalia udhaifu, nitumie mtu gani anayeweza kunielewa haraka, anayependa vya bure, upende vyepesi, akaona natumia mtu. Mimi na mtu lazima niongee ukweli, watu wasimame tufanye kazi, alafu akaona ni watu wa kujiona, watu wa kujiona wanapenda madaraka. Wale wanaopenda madaraka nikiwatumia watakuwa wepesi zaidi. Okay. Ndio utofauti niliouona sasa. Mzungu kwa nini amue kuwatumia? Aliamua watu wanaojipenda. Kuna baadhi ya Watusi anaweza kukwambia mko kwenye gari na Wanyamulenge wanafanya wanisange wabadilike. Yuko kwenye gari au kwenye ndege, ukamuuliza halo, uli hehe, naviongea kwa Kinyarwanda, eti uko wapi? Niko ndege, yani niko kwenye ndege. He, uko na nani? Uri kumwe nande? Ndiye peke yangu. Ndege ukamuuliza huyu ndio rubani au ndio anaendesha basi? Kwa anasema yuko peke yake. Maana kwa kujiona naona ni peke yake, kama hayuko na Watusi wenzake, kabila zingine ndio watu. Kwa hiyo sasa bidi wabadilike tu, wana binadamu jamani, wanani wa Afrika. Sisi ni ndugu, sisi ni watoto wa Adamu, tunaishi Afrika. Kwa hiyo sasa tuache mzungu sasa jiona watu wa kujiona ndio naenda nawe kama fedha, nasema inabidi ni waongozi. Nilisikia Wanyarwanda walikuwa nasema ngimana duha igihugu, eti Mungu alitupa nchi. Nchi wa Kongomani Mungu aikope, wewe sio Mungu mashetani alikuonyesha. Mungu agawe nchi aliyogawa zamani. Kongomani alizaliwamo ni Mkongomani halisi, raia halisi. Na mimi ndio maana sasa wote haya mambo naona ni kijinga. Haipo siku Kongo ikibadilika Rwanda, haipo Rwanda ikabadilika Kongo. Sema naona Rwanda ikiendelea kuchokoza kuchokoza, kuna siku Kongo itakuja kupiga Rwanda ifanye mkoa wao wa 11. Kongo, kuna siku Kongo itakuja kupiga Rwanda sasa na kuweka chini yangu. Haya mambo na ushahidi nayo Donetsk na Luhansk kule nani Ukraine, Putin ameshauteka akasema raia mnahitaji Mnyarwanda kimwambia tuiweke kwenye Kongo, kila Mnyarwanda nakubali. Kwa kuwa sasa kwanza nchi inataka kutuua raia 13. Mimi mwenyewe sina urithi wa Rwanda kupewa. Msema nilikusanya pesa zangu ndani na raia naenda kuwa mwenda mzururaji mjini, unauza na wakaniuza, nikapanua nikaenda na hektari 50, eka 50 maana yake, lakini nilikuwa sina ardhi ya kurithi. Watoto wanaozaliwa sasa hivi Rwanda haina urithi. Kinachosababisha hizi vita zifanyike na vijana waende ni umasikini na kumaliza kusoma, vijana wanakosa kazi, anaamua kwenda kwenye mambo hata kama hatarisha, hata kama anaona ni kinyume na sheria, anakubali bora vunje sheria, lakini hali. Kwa hiyo sasa umaskini ndio unasababisha mzungu atuteke kutuma mabeberu wenye fedha wale ambao wanajulikana sana. Sasa hivi unaweza kama ulisoma usiitwe mheshimiwa, wewe ni kiongozi ulijifunza uongozaji usiitwe mheshimiwa. Akaja mtu hajui kusoma na kuandika anaweza akawa mheshimiwa. Ndio sasa utofauti unaoona. Nimeona kwa ufupi kujiona, kupenda na bure, kutaka kukalia watu, ndio tofauti naona mzungu alitumia mtusi. Utofauti wa raia wa Kongo na raia wa Rwanda.
Naam.
Raia wa Kongo wako na itaa ya Kongo, wana ushirikiano hadi kupitia kwenye constitution namba 63 na 64 sheria ya katiba ya Wakongomani wanaiheshimu, lakini wakawa hawajaitambua. Nasema Wakongomani hawajatambua katiba yao. Wangetambua mnisema Kongo, mngetambua katiba yenu, msingekuwa mnaishi kwenye makubaliano ya Rwanda, makubaliano ya Nairobi, makubaliano ya Angola. Yale makubaliano gani? Mkongomani anapaswa kuishi kwenye sheria, constitution ya kwake na sheria za Wakongomani. Vile vita ambavyo eti Kabila lisaini, Kabila jaenda weke sinye alafu ilete hatari nchini ya lisaini, lazima zile sinye zitanguliwe. Okay. Wakongomani wako na leta yao, wanapenda nchi yao, wana ushirikiano na kabila 450 hazijawahi kuvurugana. Hizo kabila hazijawahi kuvurugana. Sema kabila moja ambaye haijulikani, kabila Wanyamulenge haimo kwenye kabila za Wakongomani 450, ile kabila ndio inakuja kuwavuruga sasa. Kwa hiyo sasa Mkongomani kwa Mkongomani hana shida, lakini sisi Wanyarwanda, Mnyarwanda kwa Mnyarwanda, Wanyarwanda walikufanya na genocide, mtu na Mtusi wakauana, watu waliua Wahutu na waliua Watusi. Wanyarwanda kitaka waambie achana nayo yote, mwachane kufunga au Mungu wote. Sisi tuliwaua na wakatuua, ni mauaji ya kikabila. Mimi na mtu aliyokuwa hai komanda aliyokuwa kwenye uongozaji mkubwa wa jeshi. Haya, sema niliingia nikiwa mtoto, maana yake bado ni kijana mimi na miaka 49 kuzaliwa. Kwa hiyo sasa niliingia nikiwa mtoto, nikapigana nikiwa mtoto. Watu wasifikiri ni mzee yule ambaye aweza na uwezo wa kufanya mambo yote, hata kwa ngumi tunaicheza.
Haya, kwa hiyo sasa raia wa Kongo wako na leta, raia wa Rwanda hawako na Kagame, hawapo na Kagame. Kwa nini? Rwanda hawezi ukalima, tunyang'anya mashamba, wanakuja na kuambia hapa lima, wanakuja na kuambia toka hapa tajiri ajenge. Hivyo nchi ya Rwanda imeshakuwa mali ya Kagame, Rwanda imeshakuwa mali ya Kagame. Uwanja wa ndege aliuuza kule Bugesera, aliuza mavolkano haya mavirunga, yauza barabara ya Rwanda sasa hivi ni ya watu, huwezi ukanunua basi ukaiwekamo kwamba naanza ifanye kazi hapa. Barabara zina wenye nazo, mitaa ina wenye nayo, kila kitu Kagame alishakiuza. Sema naambia hivi, ujumbe ufikie, nchi aliuza haina tairi kwamba wazungu wataihamisha mashamba yetu na mali zangu mimi walizichukua ni mali ambazo hazina wenye nazo. Kwa hiyo sasa Kagame alitafuta akatukia hadi kufanya nini? Akatuchukia hadi kuchanganya mali, hadi Liberia anatengeneza na masigara huko Kongo na alimnunulia silaha akamkimbiza huko South Africa, ni mtu na Rwigara Sina Rwigara aliyemnunulia naye silaha akamuua. Kwa hiyo Kagame raia hatuko naye, Rwanda haiko na raia, lakini raia ya Kongo iko na raia. Kwa hiyo sasa raia ndio wenye nguvu, tuko kwa ajili ya raia, tunapewa mishahara ya raia iliyotoka kwenye kodi za raia, tunaishi kwa ajili ya raia, kwa kulinda raia. Mimi ni bosi wangu, bosi wangu ni raia, bosi wangu sio Tshisekedi, bosi wangu sio Kagame. Kwa hiyo sasa bosi wa Kongomani, bosi wa FARDC yuko na FARDC, lakini Kagame yeye raia hayuko. Kwa nini? Alisababisha mauaji zaidi ya milioni ya Watusi wakafa, watu akasababisha mauaji zaidi ya milioni 1.5 za Wahutu wakafa, akasababisha wakimbizi wakakimbia Watusi na Wahutu wako nchi za nje, akafunga watu Kagame. Afrika yote Rwanda na wafungwa wengi. Kwa hiyo sasa Kagame alituvuruga, akatumia ubinafsi na uwezo alionao na familia zake na watu wake kwa faida zao binafsi. Raia wa Rwanda wanahitaji mabadiliko sana, na jeshi la Rwanda nilikuwa nimekasahau, RDF inahitaji mabadiliko. Niko hapa napigana simu na majenerali, msiwaone wale wote hatui, niambiwa hivi na hivi na hivi, leo tumepanga hivi na hivi, wanafanya mkutano, wananiambia tumesema hivi na hivi, wanaita kufanya hivi na hivi, kila na kuwa nacho ninao in touch communication, tuko wote tuko vizuri na wanajeshi watu wananiambia fanya hivi na hivi, baadhi wananitumia na fedha na sema, na baadhi wanasema aisee, tukusaidie na Nazareth, leta namba yako mara tukusaidie. Sasa mkongomani na nguvu zote, mkongomani kana kunakosekana kitu kidogo ili amani patikana. Kwanza kitu mkongomani anachokosa ni kwanza, anza achuje jeshi lake alitoe wale madui wake pembeni. Kwanza ukasema jamani, hata kama nenda kwenye safari, huyu mtu anaweza kutembea kutambee, huyu naye mhisi kwamba ni msaliti, weka pembeni kidogo, alafu fanya dawa. Nakwambia mkongomani kukamata Rwanda ni siku 30. Mimi ni engineer Tegeri jamani, ninachokuambia kifahamu, jeshi la Rwanda wanalifahamu sana kuliko FARDC. Ndio, lakini nakwambia mkongomani mwezi mmoja akashinda Kagame anapata amani. Mtu anaweza kajiuliza hii vita mbona ni ngumu, kaifanya nyepesi. Ya vita ya gerila tunavyoipigana hii ya mobile, mtu kuta kwako ni nyepesi. Mwanajeshi mmoja anaweza kupigana na wanajeshi 8 kwa kuwa hana address, ni kujificha kwenye milima. Hiyo inasumbua. Ni kama kupigana na kajitu, wewe una nguvu, una kilo 100 unajua ngumi, lakini kama unapopiga mtu hawezi kukimbia, unaweza ukatafuta hata akikutuma panya kichakani na kutoroka. Kwa hiyo sasa binadamu lazima ujifiche fiche, kumpiga ende kwenye unga, uende kumpiga ende sehemu fulani. Kwa hiyo sasa yeye anajua address zako, anajua ana information zako, anakuja umesinzia, anakupiga hapo kidogo, akimbie aende kule apige. Kwa hiyo sasa ni vurugu tu, sio kupigana. Nilisema haiwezi kukamata jiji la Goma. Mimi tangu mwanzo nikasema kweli haikuwezekana. Nikasema labda tutajaribu kufunga Sake yote mli. Kwa hiyo sasa Mkongomani, mama imara, una nguvu, sema imara, una nguvu, sema mimi naomba tutofautishe na Kagame, mambo ya Kagame private peke yake na maslahi yake na ndugu zake wasiozidimia ni tofauti na Wanyarwanda. Hatujawatuma wazazi na kaburi zinajaa, wanazikwa. Tulisimama na sisi tuseme haiwezekani kupigana na Wakongomani ndugu. Kagame Tshisekedi Akiamua kupiga Kagame au Wazalendo, mimi nitawasapoti, lakini sio kupigana na Watusi na sio kupigana na Wanyarwanda. Hatuna shida ya ukabila, hatuna shida raia kwa raia. Asante.
Naam. Kwa kukamilisha makala yetu ya leo, unafikiri kwamba amani itapatikanaje kidiplomasia au kwa mtuto wa bunduki kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda?
Asante sana kuniuliza ile swali. Hadi Mkongomani hajatambua. Mkongomani hana shida ya siasa. Mkongomani hana shida ya siasa. Siasa ya Kongo imesimama imara. Lakini Mkongomani anashindwa kuelewa kwamba Mkongomani hana shida ya siasa, Mkongomani shida ya haki. Siasa ni mchezo, mwanasiasa kuwa na adversaire, mwanajeshi anakuwa na adui. Kwa hiyo Mkongomani anatuambia hapa akataka kumtafuta Mungu, vita akaibadilisha siasa. Vita kisha siasa, vita wanaipigana, siasa wanaicheza.
Naam.
Leo bila shaka vita wanaipigana, siasa wanaicheza. Kwa hiyo sasa hakuna vikao, hakuna vya CRF, hakuna vya Angola, hakuna vya Nairobi, hapana. Hii ni kupiga maana yake hawatafanya vikao vya zidi vya CNDP, hawatafanya vikao vya M23 ya kwanza. Hiyo system HIMA EMPIRE mpaka ipigwe, maana yake hairiziki. Hairiziki, waliwapa kila kitu, waliwaweka ndani ya leta, wakawapa majenerali, wakawapa nafasi nzuri, hawariziki, wanataka kukalia Mkongomani. Usije ukubali kukalia, usikubali utumwa kwenye ardhi yako, kwenye mali yako, usiwe mtumwa kwenye mali yako. Kwa hiyo sasa diplomasia kilichopo ni moto. Kongo itakuja kupiga Kagame, tusipomtoa Kongo itakuja kupiga Rwanda. Na tutapoteza sana sana Rwanda tutapoteza, lakini nakwambia hakuna amani. Anakupigana nao wale ni wanafiki. Amani ile yapatikani mpaka wazalendo waweke mtu Kigali au Tshisekedi nani FARDC iweke mtu Kigali, wawe na pale ambapo alikuwa inatokea yeye yule hadui atoke kwamba aliyokaa pale ni mtu wetu mzima, anataka amani, ni Mwafrika. Kusema mtu wetu namaanisha ni Mwafrika. Maana yake tunaishi na watu kumbe wenyewe ni wazungu, wewe hujui. Kama na nyumba zaidi ya 500 Israeli, mali za Kagame zote ziko nchi za nje. Tunaishi na watu tunawaita Afrika, kumbe sio Afrika. Mtoto wake anasomea wapi? Military Academy Uingereza. Mwingine anasomea wapi? Mumbai, India. Mwingine anaishi wanajicha nje ya nchi, nje ya Afrika, wanasomesha watoto wao nje ya yani vakasi zao nje ya Afrika. Hawezi akiongea lugha zetu za Afrika, wanaongea vile vya dongo, vile vya sauces, of course, vile vitu hawataki kuongea lugha zetu, wenyewe wanajiona ni watu wa wazungu. Safari zao nyingi kuliko kutembelea wananchi sana, anatembelea nchi za wazungu sana. Ndio hao tulionao sasa. Yeye ni Mwafrika kama sisi kwa sura, lakini kimawazo yake yeye ni mzungu. Sasa hao wazungu inabidi tuwaweke pembeni, tuna viongozi wa Afrika wenzetu. Asante.
Naam, General Frank Mugisho, tunakushukuru kwa muda wako. Nakumbusha watazamaji na wasikilizaji wetu kwamba Frank Mugisho ni mtaalamu wa masuala ya kivita, ni komando ambaye alikuwa katika jeshi la Rwanda. Hatukuzungumza naye kama vile afisa wa jeshi la Rwanda, tumezungumza naye kama vile mtaalamu wa masuala ya kivita aliyejijengua katika jeshi la Rwanda. Tunakushukuru na karibu mara nyingine tena hapa IYAMBA LYETÚ TV tutakapokuhitaji kuchakanua mawili matatu kuhusu siasa barani Afrika.
Asante. Pia nilikuwa naomba nitume namba yangu ili tuwe tunashauriana na Waafrika, maana vijana wasiendelee kupotea. Kwa naona baadhi wanapitia kwenye ujinga. Kuna mabadiliko niliyoyaleta kwenye zangu nazotuma, kuna vijana wengi wananiambia tusaidie mabadiliko sana na kutambua. Kwa mfano nilipo kwamba lugha haimaanishi raia. Uingereza sio Uingereza, tunaongea Kifaransa sio Wafaransa.
Nikaambia sasa Kagame asichukue mwamvuli wa zenu au kabila zenu akavifanya sababu za kuwapigania na wapigania. Kuongea Rwanda imaanishi kuwa Mnyarwanda. Kwa hiyo ndugu yangu, nilikuwa naomba nisome namba yangu waijue tu na wauli.
Karibu.
Na napatikana kwenye namba yangu ya simu chunganisho 255 75 8 mara 3 49 4 mwisho.
Yaani alama ya kujumulisha 255 74 58 88 494, plus 255 74 58 88 494. Unapotoa namba zako za simu kupitia runinga hivi, uogopi kwamba unaweza ukakamatwa?
Ya, siogope kulingana nilivyojipanga, amenibebea chifu, amebebea kingine da kidogo, namjulisha niko wapi, asina na mashaka ya kujiuliza niko wapi, niko wapi. Nilimwaga mboga nitamwaga ugali, nataka kuwa wazi, tuonane macho kwa macho. Alafu muoga mtumwa, mnisame niongeze haka kaneno. Kuna wachakara wawili, mchakara anayesubiri wa mkomboe ni mchakara mbaya, na kuna mchakara anayejiuliza lakini hii haya makamba ya huyu mzungu aliyonifunga huyu adui wangu nitayakata lini? Mimi sasa ni mchakara ambao ogopa kufa, muoga ni yule anayeogopa kufa, mtu ogopa kufa na kufa vibaya. Niko imara kwa ulinzi, aki vibaya na mwaga mboga na mwaga ugali. Kwa hiyo niko Hassan
Tunakutakia kila la heri kwako na huwe na mchana mwema, jioni njema, usiku mwema na asubuhi njema kwako.
pia na nyinyi.
Shukrani. Na mpenzi mtazamaji wa IYAMBA LYETÚ TV, huyu alikuwa ni General Frank Mugisho ambaye tulikuwa tukizungumza naye kuhusu siasa barani Afrika katika makala yetu ya Wimbi la Siasa kutoka hapa IYAMBA LYETÚ TV. Hatuna la ziada mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, lakini kuna tangazo la ombi hapa kwenye IYAMBA LYETÚ TV kutokana na matatizo ya kimitambo. IYAMBA LYETÚ TV inaomba mchango wa kila mmoja, mkereketwa, msikilizaji na mpenzi wake, ili tupate kurekebisha mitambo yetu. Hivi tunavyozungumza nawe.